Karibu kwenye segment nyingine ambako sasa tunaangazia simulizi na jumbe mbalimbali ambazo tunaweza kuzipata kutoka kwa watoto wa Pastor Paul Kindamba. Na wakati huu niko na dada yangu Dori mezani na tutaanza hapa kwa kuzungumza mambo mbalimbali, na atakuwa akitushirikisha ni nini anakumbuka hasa katika safari ya kuwa mtoto na kuwa mtoto wa mchungaji, kuwa mtoto nyumbani na kuwa mtoto wa mchungaji kanisani. Yote haya tutakuwa tunayangalia hapa. Tuanze sasa, hebu niambie, ni kitu gani unachokumbuka hasa kuhusu baba kama mchungaji akiwa nyumbani?
Yeah, baba kama mchungaji akiwa nyumbani alikuwa ni mtu ambaye angependa kutushirikisha huduma yake, na sisi kama watoto tujifunze kiasi cha mambo ambayo ni mazuri ambayo yeye angefikiria yangetufaa sisi kama watoto wake, jinsi gani angependa sisi tuwe na ili tuweze kuishi katika njia za kumpendeza Mungu.
Ndio. Mm. Yes.
Kwa hiyo alifanya bidii sana katika kutaka sisi tujifunze swala la maombi, kusoma Biblia, kusifu.
Uh-huh. Yes. Uh-huh.
Kwa hiyo kitu alichokifanya ni kwamba alihakikisha kila asubuhi na jioni tulifanya ibada.
Mhm. Yes.
Kwa hiyo tukiamka akiamka huwa angeamka labda saa 8, 9, saa 10, saa 11, saa 12 angetuamsha sisi.
Mhm.
Yeye alianza tayari na maombi.
Yeah. Na anatuamsha na wimbo maalum.
Ya, akatuamsha na wimbo maalum akitaka sisi wote tuamke na tufanye ibada asubuhi.
Mhm. Mm.
Kilikuwa ni kitu ambacho watoto hawakipendi kwa sababu unajua ukiwa mtoto huwezi ukajua sana, yani huwezi, kuna mambo muhimu ambayo kidogo unaweza ukaona sio ya muhimu, lakini yeye kama mzazi alijua ni muhimu na alitufundisha hicho kitu.
Yeah. Mhm.
Kwa hiyo tulifanya maombi asubuhi, lakini jioni pia kulikuwa kuna ibada maalum.
Mhm. Wakati wa ibada. Yeah.
Kwa hiyo jioni tulikuwa na nafasi sisi kama watoto kutoa kama shuhuda au sisi kama watoto kuimba au kutoa neno.
Uh-huh. Mm.
Tulipata nafasi ya kujifunza, kila mtu nyumbani alijifunza jinsi ya kutoa neno, jinsi ya kuongoza ibada, jinsi ya kutoa ushuhuda na jinsi ya kumsifu Mungu na kufanya maombi.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo hayo mambo yote kwangu mimi kama mtoto yalinisaidia na yamenisaidia mpaka sasa ninaona.
Yeah. Yeah. Yes, and that's why I want you to take us utupeleke hapo.
Yeah.
Hili limekuwa na faida kiasi gani kwako sasa hivi now that you have a family, katika familia yako ulionayo sasa ina faida kubwa kiasi gani?
Ya, kwa kweli hiki kitu kwa kweli mimi nimekichukua personal.
Yeah. Mhm.
Ni kama kwangu mimi nilikuwa ikazoeleka kama utamaduni, lakini desturi, na nikaona ni kitu ambacho kinapendeza pia nikiwashirikisha familia yangu katika kufanya yale niliyoyafanya, lakini labda kwa ubora zaidi.
Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hiyo mimi kwangu mpaka sasa hivi bado ningekuwa nawaleta watoto pamoja, mme wangu pamoja, kwamba tunafanya ibada.
Yeah.
Lakini naona ni kizuri kusikia tu watoto wanaendeleaje kwenye siku. Watoto wangu ni wadogo sana, sasa hivi wana miaka 4, lakini wangeweza kutusimulia masimulizi ya siku.
Mm. Aha.
Tunakuwa hatuko na watoto siku nzima.
Na hii umeitoa kwa wazazi, kwa watoto kusikilizwa kwa watoto ya.
Hii nimeitoa kwa wazazi. Yeah, baba alipenda sana kutusikiliza.
Mm.
Kitu ambacho ningekipenda sana pia kuwafanyia watoto wangu more and more ni kukaa chini, kuwapa muda, kuwasikiliza mambo ambayo tayari wamekwisha kuyapitia, na mimi kuwashauri kama inahitajika, ama kuwaonya au kuwaelekeza jinsi yeah.
Mm. Mm. Inawezekana. Yeah.
Kwa ni kitu kizuri, yeah.
Nafikiri inabidi na mimi namsubiria Melek akue nianze kumsikiliza. Okay.
Yeah, unaona kwa mfano, sorry, hatushindi na watoto siku nzima.
Na yeah. Sawa.
Kwa hiyo tunakutana na watoto jioni baada ya shughuli.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo kama mzazi naona inafaa sana sasa ku catch up,
Ndio.
kujaribu kumsikiliza mtoto na kujua sasa huyu mtoto anahitaji nini. Ndio wakati maalum ambao unaweza ukamuelewa mtoto wako.
Yeah.
Mtoto anaweza akafungua, yani akafunguka. Kumpa nafasi mtoto ya kuongea inakupa wewe ukaribu na mtoto.
Mm. Na mtoto. Yes.
Kwa hiyo hicho ni kitu kizuri.
Yeah. Asante sana kwa hiyo. Twende sasa niambie namna ulivyoshiriki utumishi in church kanisani. Namna ulivyoshiriki utumishi moja kwa moja ukiwa kanisani.
Nilipokuwa kanisani mimi kwanza baba alini encourage sana. Alini nini? What encourage?
Kukutia moyo.
Alinitia moyo kutumika kanisani.
Ndio.
Kwa hiyo alitufundisha na kwa mfano kuna mambo tulikuwa tukiyafanya kanisani, angekuwa na sababu yoyote ya kusema neno kila siku jioni.
Mm. Mm.
Angetutia moyo kwamba ameimba vizuri ama hicho unachokifanya ni kizuri, endelea nacho.
Mm. Mm.
Na au sio kizuri usifanye.
Au sio kizuri usifanye.
Kwa mfano nakumbuka zamani tulikuwa kanisani, kwa mara ya kwanza kabisa tunataka kuimba.
Yes. Yeah. Ndio.
Mimi, wewe na Deborah tukatunga rap.
Aha. Yeah. Hip hop song.
Kile kitu hip hop song.
For the first time tulikuwa very, yeah,
I remember that stuff. Ilikuwa Jumapili mida ile ya saa 2 tukiwa katika prika prika za Injili.
mla ule wa saa 2. Oh my God.
Eh? Yeah.
You know that.
Father akasema
Yeah, baba akasema nyie watoto no way.
ndio. Yeah, hamna hiyo.
Hiyo hairuhusiwi hapa. Kwa hiyo kuna kitu ambacho angekuwa labda mzazi mwingine angeona, ah, ni watoto wangu wamefanya vizuri.
Yeah, hamna shida.
Sasa ilikuwa ni siku ya kwanza, lakini mzee kwa vyovyote vile aliona kutuonya.
Yeah. Ndio.
Akasema hapana, hiyo sio njia nzuri, japokuwa kanisani watu walikuwa
Yeah.
unaona? Sasa kwa vyovyote vile sisi tuliona, ah, huyu mzee vipi? Ndio kwanza tumetoka, tumejisikia kweli very encouraged.
Ndio.
Kwanza tulikuwa tunafanya mazoezi, anatusikia.
Aha.
Akasubiri.
Kuja kuwasilisha akakataa.
Ile tumetoka madhabahuni jioni yake, sasa watoto wangu, No.
Yes. Yeah.
Yeah, kwa hiyo
Huu sio mfumo tunaotumia.
kanisani mimi nilipenda kuimba.
Yeah.
Nilipenda kuimba na sisi kama familia, sisi tuna huduma hiyo ya kuimba.
Yeah.
Kwa hiyo mara nyingi tuliimba sisi kama band, mimi na my brother, na tulikuwa tunaenda sehemu mbalimbali.
Ndio.
Kwa hiyo tukienda na baba akiwa anafanya huduma na sisi kama watoto tungekuwa pale alafu tukaimba nyimbo.
Yeah, nyimbo.
Na wakati ule nafikiri aliyekuwa anaimba vizuri sana ni dada yangu. Na mimi, ya Deborah alikuwa anaimba vizuri sana, na mimi kuna mambo fulani nilijifunza kuhusu uimbaji kutoka kwake.
Da Deborah.
Kwa hiyo Elisha nilikuwa ya, lakini nilikuwa namzidi kidogo.
Nilikuwa na sauti ya tatu. Yeah. Sasa why don't you give us a single song, like kama unakumbuka hata kipengele kimoja tu, watunze. Yeah.
Well, nafikiri huu wimbo I did it.
Yeah. That was yours.
Huu wimbo ni kama ya huu wimbo niliutunga.
Huu ulikuwa ni wa kwako huu.
Actually ni wimbo ambao ulikuwa unasema sana na kitu ambacho mimi nimepitia.
Yeah.
Kwa sababu nilikuwa ninaona jinsi gani baba yangu kama mtumishi wa Mungu alikuwa katika hali ngumu wakati mwingine ya utumishi. Na mimi kutokana na kuwa karibu sana na baba yangu, nilikuwa ninaona jinsi gani vitu gani anapitia kama mzazi au kama mtumishi wa Mungu.
Yeah. Yes.
Na vilinigusa sana personal. Kwa mfano nikiona jinsi anavyoamka usiku, angeomba kwa sauti kidogo, au mimi ningekuwa na tabia tu ya kumpeleleza huyu anaomba nini au vitu kama hivyo.
Okay. So
Kwa hiyo nilijua kuna mambo fulani anahitaji pia na yeye encourage, kutiwa encouragement, kutiwa moyo.
ndio, kutiwa moyo. Ndio.
Na kuna mambo mengine angekuwa ananyamaza. Sasa mimi kutokana na kuwa ile karibu nikiwa namuona hivi ametulia, nasikia somehow naguswa.
Ndio.
Basi naanza kumuuliza maswali, baba vipi? Anasema hamna kitu mwanangu. Sasa hamna kitu mwanangu, asemi.
Na wewe unaona something's not right.
Naona something is not right. Actually nilimjua sana baba. Akiwa vizuri najua.
Unajua.
Akiwa kidogo tofauti najua. Na kutokana na kumchunga. Alafu nilikuwa na maswali mengi. Na jambo moja lingine ambalo lilikuwa likinigusa zaidi kwa sababu ya kuona jinsi alivyokuwa anaishi na washirika. Aliwapenda sana na aliwaombea sana. Na kwa vyovyote vile kulikuwa kuna watu ni hali ya kanisa kwamba watu wanakuja, wengine wanahama kutokana na shughuli mbalimbali za maisha.
Ndio. Ndio. Yes.
Na mimi nilikuwa pia naguswa na nikiona kwa mfano wale watu sasa tumeishi kaa kwa muda mrefu, tumekuwa family.
Ndio.
Alafu wale watu wanaondoka.
Wanaondoka.
Yani kwa naona oh. Sasa ningemuuliza baba, sasa hivi hao watu wanaondoka, sasa itakuwaje? Baba ananiambia usijali, kwa sababu hawa watu katika kutokana na maisha, wengine wanahamishwa kikazi, wengine wana mambo katika maisha yao.
Yeah. Yeah. Ndio.
Kwa hiyo ni kitu cha kawaida. Na wengine walikuwa wanahama kutokana na migogoro ya kanisani. Sasa vitu kama hivyo ndio vilikuwa vinanisumbua.
Yeah.
Hapo ningemuuliza baba even more kutaka kujua sasa tatizo ni nini.
Yeah.
Yaani vilikuwa vinanihusu lakini havinihusu. Lakini nafikiri ni sawa. Kwa hiyo turudi kwenye wimbo, nafikiri nimeongea sana.
Yeah, wimbo, wimbo, wimbo.
So wimbo ulikuwa unasema hivi: tuwatunze,
Watumishi wa Mungu,
tuwatunze,
watumishi wa Mungu,
tuwaombe,
kwa kazi yao
tuwatie moyo moyo. Wow, that was beautiful.
tusiwadharau.
That was beautiful.
Yeah.
Yeah? Kwa sababu nilikuwa naona kuwatia moyo watumishi kwa sababu wanapitia hali ngumu. Yeah, lakini pia sio hali ngumu tu, pia kuna baraka za Bwana.
So you tell us kitu kimoja cha mwisho ambacho ungetaka kusema kuhusu baba katika mahojiano haya, alafu nafikiri tutakuwa tunahitimishia hapa. Karibu.
Kitu cha mwisho nakumbuka ni kitu ambacho very personal. Right. Nilikuwa ninakaa na baba yangu mpaka usiku wa manane tunaongea. Sasa usiulize tunaongea nini.
Aha. Okay. So you'd have enough.
Mpaka usiku wa manane.
Yeah.
Oh! Oh my God.
Eh.
Yeah, usiku.
Okay.
Usiku wa manane. Na hiyo kipindi mimi niko nyumbani ilikuwa inatokea kila mara, kama tu sio zile siku ambazo anajiandaa na huduma.
Yeah.
Mimi nikipata tu nafasi nakaa na baba.
You wanna talk to dad.
I want to talk to him. Nataka kuongea naye. Ningekuwa na maswali mengi. Na hiyo ilikuwa ni nzuri sana. Imenisaidia katika maisha.
Wonderful. Najua hizi story walizokuwa wanazungumza na mzee tunaweza tusizijue leo, lakini inatosha kujua kwamba alikuwa na muda mzuri na baba yake. Dada yangu, Mungu akubariki. Asante kwa kuja kwenye mfululizo huu, na I hope wale ambao mmesikia yaliyoendelea hapa yote yamekuwa ni ya faida, na Mungu awabariki sana.
Hallelujah.
Amen.
Mbarikiwe sana.